Baada ya kampuni ya Infinix kuzindua simu mpya ya Infinix Hot 8 mnamo Septemba mwaka 2019, hatimaye kampuni hiyo imeamua kufanya maboresho ya simu hiyo ya Infinix Hot 8 kwa kuzindua simu mpya ya Infinix Hot 9. Simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 190.5 imeingia sokoni rasmi Machi 23. Simu hii ina sifa nzuri na bora zaidi ya simu ya Hot 8. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Infinix Hot 9. Kwa upande wa sifa za kioo, simu hii imefanyiwa maboresho zaidi kwenye kioo, yani display. Simu hii ina kioo kikubwa zaidi ya simu ya Infinix Hot 8. Simu ya Infinix Hot 9 ina kioo cha inchi 6.6 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 99.6 ikiwa na resolution ya 720 kwa 1600 pixel. Kioo hiki kinatumia teknolojia IPS LCD capacitive touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ya Infinix Hot 9 imefanyiwa maboresho kwenye upande wa kamera za nyuma, kwa sababu simu hii ina kamera 4 kwa nyuma, wakati simu ya Infinix Hot 8 yenyewe ina kamera tatu kwa nyuma. Lakini kwa upande wa mbele, kamera za simu hizi zote zinafanana, yani zina uwezo sawa. Simu ya Infinix Hot 9 ina kamera 4 kama nilivyosema. Kamera hizi ni za aina ya quadruple lenses. Kamera kuu ikiwa na megapixel 16, kamera ya pili na megapixel 2, kamera ya tatu ina megapixel 2 pia, na kamera ya nne ina megapixel 0.3, na kamera zote zina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa mbele, simu hii ya Infinix Hot 9 ina kamera moja ya selfie ambayo hii ni aina ya single lens. Kamera hii ina megapixel 8 aina ya punch hole ikiwa na Face ID, HDR pamoja na LED flash, na kamera hii ina uwezo wa kuchukua video za 720 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii ya Infinix Hot 9 imeboreshwa zaidi. Simu hii ina uwezo mkubwa wa ndani kuliko simu ya Infinix Hot 8. Simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na chipset ya MediaTek MT6762D Helio A25 ikiwa na CPU ya octa-core ya 4 kwa 1.8 GHz Cortex A53 na 4 kwa 1.4 GHz Cortex A53, ikisaidiwa na RAM ya GB 4 pamoja na uhifadhi wa ndani, yani internal storage ya GB zipatazo 128. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri isiyotoka, yani non removable battery, betri ambayo ni aina ya LiPo yenye uwezo mkubwa wa 5000 mAh. Betri hii pia inatumia teknolojia ya fast charge yenye uwezo wa kujaa kwa haraka kwa wastani wa wati zipatazo 10. Kwa upande wa bei, simu hii ya Infinix Hot 9 inatarajiwa kuuzwa nchini Tanzania kwa shilingi 228,000 na nchini Kenya simu hii inatarajiwa kuuzwa kwa shilingi 10,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda na kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu mpya ya Infinix Hot 9. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi drop comment yako hapa na usahau kusubscribe pamoja na kushare.